Mimi naitwa Lucas Alfayo Kaba. Aliyejinyonga ni ubalozi wangu, yuko kwenye kitongoji changu. Kwa hiyo muda wa sasa hivi kwenye saa 9 kasorobo nikapigiwa simu kwamba nije hapa sababu kuna mtu ambaye amejinyonga. Alinipigia sasa hivi simu ni kuna mwananchi mwenzangu ambaye ni wabalozi wangu ambaye ni mwanajeshi. Ndio ikawa kaniita kwamba nije hapa kwa ajili, kwa sababu kuna mtu ambaye amejinyonga yuko hapa. Sasa baada na mimi kufika hapa, ni ukweli kabisa nikakuta kwamba mtu mwenyewe kwamba yuko amening'inia, kwa hiyo ina maana amejinyonga. Sasa nikachukua maamuzi tu, nikampigia mwenyekiti wa kijiji, nikamuita tena mwenyekiti wa kitongoji, na bahati nzuri naye yuko hapa ameshafika, kwa hiyo naye ameshamuona. Kwa hiyo ndio hali halisi mimi ambaye ninaofahamu kwa marehemu huyu ambaye amejinyonga.
Sawa, mmemkuta kwenye mazingira gani? Amejinyonga kutumia nini?
Nimekuta tu kwenye mazingira kwa sababu amening'inia kamba juu, kwa hiyo kawa amejinyonga yuko juu, kwa hiyo amelaza kichwa tu. Bahati nzuri, lakini sasa yuko anakanyaga chini, lakini yuko kwenye mazingira ambayo kamba iliko shingoni.
Kamba ina gani?
Kamba ni kamba ya nani? Ya neti. Ndio hiyo ndio ameji.
Ana majeraha yoyote labda?
Kwa jumla, kwa sababu sijamwangalia, hana majeraha inavyoonekana, kwa hiyo hajapigwa, kwa hiyo hana majeraha yoyote.
Labda mmebahatika kujua chanzo cha kujinyonga kwake?
Kwa sasa hivi kwa ninavyopapasa papasa hapa nasikia sijui walikuwa wameenda kule kwao juzi, hasa wanadai kwamba sijui kuna mbuzi ambaye amenunua kule kwao. Hasa baada ya kununua sasa zile mbuzi kawa sababu atakuwa amenyang'anywa. Hasa nafikiri ndio wanavyokaa hapa, ndiye anaendelea kusema tu kwamba nitajinyonga tu, nitajinyonga tu. Hata kijana wake yuko hapa naye akasema kwamba kuna siku tu ambayo baba anasema atajinyonga. Na sasa imeshatokea sasa amejinyonga.
Mbuzi ilikuwaje? Hebu tueleze hapo.
Kwa kweli hapo kwenye swala la mbuzi, kwa sababu bado hatujaanza kupapasa pale, labda wao ndio wanaweza kusema kwamba hawa mbuzi walikuweje mpaka labda akanyang'anywa wale mbuzi, kwa hiyo ndio akaenda ndio akarudi kuja huku nyumbani sasa ndio akapata na mauti kama hii kujinyonga.
Livingstone Joseph.
Sawa, tueleze kuhusiana na taarifa hii ya kifo, ilikuwaje? Ulipataje taarifa?
Nilikuwa kuanzia baba toke kama wiki huko kwa Terati. Amekuja tu na mada anasema anakunywa sumu, anakunywa sumu. Tukambembeza, tunambembeza anambia sumu haifai nini. Leo kuamka asubuhi akaniingia kwa nikampa salamu, akatokea mjomba mmoja tu, mjomba Ndiogi. Tukasema lazima nijinyonge, tukamwambia haina haja kujinyonga, kwa nini unafanya hivyo? Hii pombe ndio inafanya, punguza pombe kidogo angalau uweze kupelekwa hospitali. Nikaa nimeenda na kuna shughuli yangu nimeenda kucheka. Kwa hivi nampigia simu mara kwanza, pili, tatu apokee simu, ndio nikaa nimekuja sasa ndio nikakuta taarifa za mimi.
Pole sana. Kwa nini alikuwa anasema atakunywa sumu, atakunywa sumu? Nini ambacho kilimsibu?
Nasikia huko kwa ndugu zake anasema alipigwa. Alichangiwa na watoto wa baba mdogo na watoto wake.
Walimpiga kisa nini labda?
Sijajua maana sasa anasema alinunua sijui mbuzi wake akakuta sijui mbuzi wamefanyaje, kwa sijapata jibu kamili.
Na mara mwisho kuongea na mzee ilikuwa lini?
Ni leo asubuhi ndio.
Unakumbuka neno lolote ambalo mlizungumza naye? Mauti.
Ndio tu habari ya kusema anataka kujinyonga, tukamwambia habari ya kunyonga haifai, ndio nikawa nimemwacha na jirani hapa.
Hii sasa taarifa ya msiba ulipataje ya mzee wetu?
Taarifa ya msiba nimepata sasa hivi, na huyu baba huyu aliyejinyonga namfahamu, maanake kila wakati akipita anakuja dukani tunasalimiana, ni mtu mcheshi sana, hagombani na mtu, lakini alikaa maisha yake ikawa ni ngumu, maana alikuwa anaishi na mtoto wake tu, mwanamke mwenyewe amemwachana naye siku nyingi. Sasa mzee ni matatizo ya kutopata mtu wa kumsaidia au kupata mawazo, ndio kitu na imesababisha huyu mzee hivyo kitu. Maana hata juzi nimemwona, tunasalimiana naye kawaida, tunaongea, hana shida na mtu, ni mawazo
Na alikuwa ni mzima ulivyokutana?
mzima.
Mara mwisho kukutana naye ilikuwa lini?
Nikuta leo juma ngapi?
Jumanne leo.
Leo Jumanne. Tukutana naye Jumatatu kama siku zile alitoka hivi shuleni, Alhamisi ametoka shuleni akapita hivi, kuna duka moja anachukuliaga vitu sana hapo barabarani. Kwa hiyo ni mtu ambaye yeye nakucheka na watu tu. Sasa hivi tumesikia ndio tukakimbia kuja kuangalia kweli ni yeye.
Taarifa hii imekuumiza kiasi gani?
Imeniumiza sana mpaka roho yangu. Hata mkaka nimemwona hapa anaanguka, lakini hakuna mtu anayemjali.
Mara nyingi tumezoea vijana huwa wanajinyonga, hususan vijana wadogo sababu ya kimapenzi nini. Sasa huyu unahisi amejinyonga kisa?
Mapenzi amejijua kwa sababu matatizo ya mawazo, kutokupata mtu wa kukaa naye.
Alikuwa na mke.
Anaye mke wake si yuko pale, aishi naye, ameachana siku nyingi.
Alikuwa aishi naye. Watoto.
Watoto kijana wake yuko pale.
Sasa mawazo yanatoka wapi katika kuwa na familia na
Mawazo inatoka ndugu yangu, kwa sababu kama mke unamwona ukimsemesha akusemeshi vizuri, ni ugomvi ugomvi, hata ukitaka kuongea naye anakukaribia, utafanyaje? Mawazo
kwanza tukasema chanzo cha kujinyonga kwake ni mawazo.
mawazo mawazo. Nimemwona analia hapo, simempisha hapo, alipoanguka nikaondoka mimi, kwa sababu namfahamu mke wake ni mtu sio mzuri. Kwa hiyo sina shida, yani mawazo ndio imemsababisha huyu baba,
Maana familia ilimtenga.
imemtenga. Na jirani yake si yule pale, yuko mzee mmoja yule mwenye kipara anaongea na wale wanawake, ndio jirani yake kabisa.
Una wito gani? Wito wako sasa kwa wanawake ambao wanaacha waume zao baada ya kufariki ndo anakuja na kulia msiba.
Ni mnafiki, ni mnafiki analeta.
Mimi kama leo nilikuwa naenda dukani tu nikakuta watu wamejaa hapa. Ila jana nimeonana naye saa 4:00. Amelewa sana lakini. Akaingia tu huku kwake na mimi nikashuka hivi. Sijaona shida nyingine aliyokuwa nayo, maana ni mlevi kila siku. Kwa hiyo sasa huwezi jua kwamba leo anakufa. Hapana kweli.
Alikuwa jirani wa namna gani?
Jirani mzuri sana, yani kama ni kupungukiwa, tumepungukiwa. Maana hata mashamba yetu tukilima au fence hivi ukikata, ni yeye ndo tunamuita jamani. Wala hana fujo na mtu, apigani na mtu yeyote. Hapana kweli.
Taarifa za msiba ulizipata?
Nilikuwa naenda dukani, duka liko pale. Nikashangaa watu wamejaa hii barabara yote, nauliza nini? Nikaambiwa Baba Livi amejinyonga. Sasa ndio nikaingia hapo ndani nikamkuta amesimama kamba iko shingoni. Ndio mimi nilichokiona.
Hujauliza uliza labda ukaambiwa amejinyonga kwa sababu zipi kama jirani?
Hakuna mtu anayejua, labda hakuna mtu anayejua, maana si kila mtu alikuwa kwake na yeye mwenyewe analala hapa mwenyewe. Halali na mtu. Hapana.
Kuna watu wanasema huenda mawazo ndio amesababisha akajinyonga. Wewe kwa hili unasema alikuwa ni mtu wa mawazo sana?
Haiwezekani iwe ni labda mawazo, maana kila mtu si ana ya kwake. Sema kama ni chakula anafanya vibarua vikubwa na anapata hela nyingi. Huwezi kupandana naye shamba bila kuanzia 20,000 30,000 na kwenda juu. Kwa hiyo sijajua kama ana mawazo mengine tofauti ya familia yake.
Sababu umekuumiza kiasi gani ukiwa kama jirani?
Umeniumiza sana sana kabisa. Umeniumiza sana.
Alikuwa anafahamika hapa jiji kama nani kwa jina maarufu?
Anaitwa Balivitu.